Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotaka kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch amezidi kufanya vitu mbalimbali tofauti tofauti katika mziki wake, lakini pia lazima uelewe mapenzi ya TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi yakoje, na yupo single au hayupo single. Lakini je, mapenzi yake mpaka sasa hivi yeye kama yeye anayeendeshaje? Je, ana furaha au hana furaha? Basi hapa ni sehemu pekee ambayo mimi nitakuja kukudokolea kitu ambacho amesema TanashaDonna Oketch ambacho wewe utakielewa na utaelewa amemaanisha kitu gani, kwa sababu amedadavua kinaga ubaga kitu ambacho yeye kama yeye anaendelea kuishi na anaendelea kuenjoy katika maisha yake. So kila mmoja ameamua kuzungumza vitu tofauti tofauti kutokana na yale mapenzi ama na yale mahusiano ambayo alikuwa nayo TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, na watu wengi wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kupata tabu kutokana na sasa hivi wakiwa masingle mother, wakiwa single woman ambao hawana relationship ya yoyote ile. Kwa hiyo watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch hapo alipo kwa sasa hivi ni mpweke, hapo alipo hana support yoyote ambayo inatoka kwa mpenzi wala kwa nani. E bwana, vitu hivyo hapo vimezidi kuleta mambo mengi sana na maswali mengi sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini all in all TanashaDonna Oketch yeye mwenyewe ndo anaweza kutusanukia kwamba maisha yake kwa sasa hivi yakoje wakati upo katika mahusiano na sasa hivi hayupo katika mahusiano. Je, ana feel vipi? So kitu kiiko hapo, watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu kuona TanashaDonna Oketch anaongea kitu gani kutokana na situation yake hiyo hapo ya kuwa single. E bwana, TanashaDonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuma vitu fulani, kama vile akiwa na vibe zake, lakini bwana huyu DJ wa Wasafi alikuja na kucomment na kusema ha ha ha, pole sana T wangu single sijui inakuweje. E bwana, watu wengi hapo waliweza kunukuu kwamba huyu DJ wa Wasafi kwamba alikuwa anamaanisha kwamba akiwa anampa pole TanashaDonna Oketch kwa sababu akasema kwamba watu single sijui inakuweje, alafu akacheka. Lakini TanashaDonna Oketch alikuja na kusema na kumtagi na kusema kwamba bado tuna enjoy tu, alafu akaweka kiemoji cha kukimbia, alafu akaweka kiemoji cha mtu, alafu akacheka. E bwana, hii inamaanisha kwamba TanashaDonna Oketch bado ni ana enjoy tu katika maisha yake kwa kuwa single. Kwa hiyo watu ambao wanahisi kabisa TanashaDonna Oketch haenjoy eti kwa kuwa yeye yupo single, hapo mwanangu, hesabia tu kwamba ulikuwa una think negative. TanashaDonna Oketch bado yupo fresh, lakini pia ana enjoy na maisha yake na bado pia anaonekana yakiwa happy na maisha yake. So kauli hiyo hapo bwana, watu wengi wameweza kusema kwamba ni ya kumnyong'onyeza DiamondPlatnumz na lazima ajue kabisa TanashaDonna Oketch anaweza kumove on bila maisha yake yeye. E bana, TanashaDonna Oketch amekuwa mnyuku, amekuwa mnoma, amekuwa balaa kubwa sana kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akiongea vitu ambavyo watu wengi hawaamini kama kweli anaweza kuongea. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa ashautoa moyo wake katika maisha ya DiamondPlatnumz, na yeye akiamua kabisa kumove on katika maisha yake na haangalii nyuma tena, kwa sababu mtu ambaye haangalii nyuma tena unamuona tu kwamba mtu huyu hapa haangalii nyuma tena, kwa sababu unamuona ni ana deal na maisha yake tu. So mtu ambaye unamwona siku zote amekuwa akidili na maisha yake tu ni mtu ambaye wa kuogopwa sana, na ni mtu ambaye inabidi umzingatie sana, kwa sababu mtu huyu kama mtu huyu anaweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti ambavyo wewe unaweza ukachukulia poa, lakini at the same time unaweza ukachukulia walinazi, lakini lazima uamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao achana nao kabisa. Ni mmoja kati ya watu ambao wana kila sababu, wana kila sifa ya wao kufanya vitu vizuri, kwa sababu tumeona kabisa anaongeaga kitu directly kabisa, kwa sababu yeye kama yeye, kama kuna mtu ambaye alikuwa anahisi kabisa TanashaDonna Oketch huko aliko ni mpweke, lakini ujue kabisa TanashaDonna Oketch ana enjoy. E bwana, nahisi kila mmoja anajua nyimbo ya Aslay na enjoy, kwamba yeye bado anaendelea kuenjoy, anaendelea kuenjoy na maisha yake. So wewe kama unapata tabu, utapata tabu wewe tu, lakini mwenzako TanashaDonna Oketch hana moja wala hana mbili. Yeye anachojua ni maisha yake na harakati zake, na maisha yake anakwenda na anazidi kuenjoy.
Bwana DJ Wasafi nahisi atakuwa amepata majibu na atakuwa amempelekea majibu hayo hapo DiamondPlatnumz kwamba TanashaDonna huko aliko wala haumii hata kidogo, ila wao ndo wabaki kuteseka kwa sababu yeye kama yeye ameamua mwenyewe kumove on katika maisha ya DiamondPlatnumz na ameweza kumove on na bado still anaenjoy. Bana, wewe unaamini kweli TanashaDonna Oketch anaenjoy? Mimi 100% ninaamini kabisa TanashaDonna Oketch anaenjoy kwa sababu hata nyimbo zake unaona kabisa ana vibe, picha zake unaona kabisa ana vibe, madili anazidi kuongozana, kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao huwawezi kuwazuia kwa sasa hivi. Ni mtu ambaye tayari amesha penetrate ule pale. Kwa hiyo wewe kama wewe utabaki tu na majungu yako, utabaki na maneno yako, lakini mwisho wa siku wa TanashaDonna Oketch yeye atabaki kuwa pale pale kwamba yeye ana enjoy katika maisha yako. Balani kwako, turudi kwako wewe ambao hauenjoy au unahisi TanashaDonna haenjoy, basi wewe ile utakuwa na chuki zako binafsi, lakini TanashaDonna Oketch yeye ameshakwambia still bado ana enjoy. Bana, lazima ukumbuke kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumtaka mwanaume yoyote na akaingia katika 18 zake, kwa sababu achana tu na tabia nzuri za TanashaDonna Oketch, bali mashallah Mwenyezi Mungu, TanashaDonna Oketch kajaliwa uzuri kusema za ukweli. Kama wewe mwenzangu na mimi haujajaliwa uzuri, ujue tu ni bahati mbaya, Mwenyezi Mungu hajataka tu kujalia uzuri, labda inawezekana kuna kitu kakuepushia, lakini mwenzetu bana TanashaDonna Oketch kwa uzuri kajaliwa, mashallah. Kwa hilo kwa kweli amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu fikiria TanashaDonna Oketch angepewa ubaya kama wa yule bana, sitaki kutaja watu majina hapa kwa sababu mwisho wa siku nisije nikapata kesi au nikachambwa mimi nikaambiwa oh sijui nini yametoka karudi, hao mambo mimi ndio sitaki kabisa. So unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba TanashaDonna Oketch vile wewe ambavyo unavyomchukulia wewe, wewe mchukulie hivyo hivyo, lakini mwenzako anazidi kufanya vitu vikubwa sana na anaendelea kutikisa katika bara la Afrika, kwa sababu vitu anavyovifanya kusema za ukweli vimekuwa vikimotivate watu wengi na kila mmoja ameonekana kuvipenda na kuvikubali, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kufikiria kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuwa strong, angeweza kusimama mpaka pale alipofikia, bali watu wameshangazwa tu na vitu ambavyo anavizidi kuvifanya, hatua ambazo anazidi kuzifanya, mpaka watu wengi wanashindwa kuelewa yani ni kwa nini TanashaDonna Oketch anazidi kuwa mkubwa day after day. Watu wengi wakiamini maybe kuna kitu fulani, kuna mkubwa fulani, sijui nini. Yani haya yote tutaongea tu, lakini at the end of the day ufanyaji kazi kwa bidii, nidhamu katika kazi, heshima katika kazi, kuthamini kila mtu kwenye jamii, hiko kitu ndicho ambacho kitakusaidia wewe kufika pale katika malengo yako, na hakuna mtu yote ambaye ataweza kukuzuia wewe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametuleta katika dunia hii hapa, na yeye ndo ambaye anaweza kutuambia tuwe watu fulani na tukaweza kuwa hivyo. TanashaDonna Oketch amekuwa blessed sana na ndio maana anazidi kufanikiwa day after day. Mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.